Waziri wa Usalama wa Taifa Profesa Kithure Kindiki amesisitiza kwamba maafisa wote wa serikali wanaohudumu kwa sasa au waliostaafu lazima wafuate sheria. Profesa Kindiki amesema wanaoshikilia afisi za umma wanafaa wapewe fursa ya kutekeleza wajibu wao bila kushurutishwa, kuhujumiwa au matumizi ya njia zozote zile zinazoweza kuwatatiza katika utekelezaji wa majukumu yao.
Waziri wa Usalama wa Taifa Profesa Kithure Kindiki aliyejumuika na waumini katika kanisa la Katoliki la Kaanwa, kaunti ya Tharaka Nithi, amesema watu wote wakiwemo viongozi waliostaafu siasa na waliokuwa maafisa wa umma wana jukumu la kufuata sheria kikamilifu.
So wasituone kama sisi ni wajinga, tumewasamea, lakini haiwezekani ati mtu akiwa pale nje ndio anatoa pesa ya kuenda kulipa vijana kuvuruga serikali.
Profesa Kindiki ameongeza kwamba serikali haijapiga marufuku maandamano na mikutano ya hadhara.
We smoke people hiding under the constitution to commit crimes, to hurt other people, to paralyze businesses of innocent people who wake up every day to try and make a living for their children.
Kwingineko katika kaunti ya Laikipia, Seneta John Kinyua amependekeza kuanzishwa kwa mpango wa kuzifidia familia zinazopoteza wapendwa wao wakati wa mashambulizi ya washukiwa wa wizi wa mifugo. Afisa mmoja wa polisi wa akiba na mfanyabiashara katika eneo bunge la Laikipia Magharibi waliuawa wakati wa shambulizi la hivi punde.
Familia hii itaangaliwa kivipi? Kwa hivyo tungetaka serikali iwe na mikakati maalum ya kuweza kufidia watu ambao wako katika NPR.
Katika kaunti ya Turkana, viongozi wametaka kusitishwa kwa mauaji yanayotekelezwa na wahalifu kwenye barabara kuu ya Kitale kuelekea Lodwar.
Hakuna faida tumepata kwa kufukuzana kwa sababu ya ng'ombe moja. Ile tumepata ni kuuana, ni kunyang'anyana mali na watoto kutoenda shuleni.
Tushirikiane pamoja ili tuweze kutatua mambo haya, na mimi niko mstari wa mbele nikiwa atakayehakikisha kwamba Turkana will be safe and Turkana will be more safe.
Viongozi hao walizungumza wakati wa mazishi ya marehemu Annika aliyefariki baada ya lori alimokuwa akisafiria kufyatuliwa risasi mara kadhaa. Watu wawili walioponea shambulizi hilo wanapokea matibabu. Yusuf Fara, Darubini Wikendi.